Hii ni Mchuchuma TV na kuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe. Ni faraja kuona jamii inawagusa wenye uhitaji katika nyakati tofauti. Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ameongoza zoezi la kuwachangia watoto wenye ulemavu wanaoishi katika kijiji cha Ujindile, kata ya Igosi, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Zoezi lililofanyika katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake katika mkoa wa Njombe yaliyofanyika kata ya Ulembwe, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Ni siku ambayo imeandikwa historia kwa familia ya Festo Nicodem Mbilinyi na mkewe Francisca Mgimba, wakazi wa kijiji cha Ujindile, kata ya Igosi, wenye watoto watatu wenye ulemavu. Wameshikwa mkono na viongozi wa serikali, taasisi na wananchi waliohudhuria katika hafla hiyo adhimu ya wanawake ambayo kila mwaka inafanyika tarehe 8 Machi. Licha ya kufanyika kwa harambee hiyo, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema serikali itaendelea kuishika mkono familia hiyo katika masuala ya afya na kuangalia namna ya kuwasaidia watoto hawa katika swala la elimu kupitia kitengo cha elimu maalum na kuanzishia miradi mbalimbali ambayo itakuwa endelevu ili waweze kuendesha maisha yao wenyewe pasipokuwa tegemezi, huku akiwataka viongozi wa serikali na wananchi kuendelea kuwagusa wenye uhitaji ili kujenga jamii yenye upendo.
Tumeona kuna afisa ustawi wa jamii ambaye alitembelea familia hii, tukakuta kuna watoto watatu ambao wamezaliwa familia moja, wao ni walemavu wote, hawatembei kama mnavyoona pale. Kwa hiyo kama mamazi, kikundi cha wafanyakazi ya halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, baadhi tumeguswa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mablanketi pamoja na magodoro, kwa sababu tulifika mpaka sehemu ambayo wanalala walemavu hawa, tukasikitika sana kama mama ambao tumelea na tunazaa, tulisikitika sana.
Nani mwenye, hebu we dadas, mamas, huo mfuko wako. Tunaenda mubashara live la kuwachangia wale watoto ambao wako kwenye mahitaji magumu.
Ni mbali na ningesha kufaga, ni mengi nimeona tena ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu. Nibarikiwe, nibarikiwe,
Kwa chochote ulicho nacho, chochote.
Nibarikiwe, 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 nibarikiwe.
Jamani, tunaposema mwanamke ana kazi, lakini panapokuwa na maendeleo na baba yuko nyuma. Baba huyu amekuwa msaada sana kwa mama huyu. Hawa watoto wanahitaji kuvalishwa, kupeleka uwani na mambo mengi, lakini huyu baba hakutafuta mwanamke mwingine. Ndio maana tunasema kwenye maendeleo ya mwanamke, mwanaume yuko nyuma. Tunakushukuru sana baba, lakini tunakushukuru sana mama kwa kuwa bega kwa bega na watoto hawa.
Mpaka rohoni mwako. Haya.
Mungu abariki.
Toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona. We, Alice, moyoni mwako. Sisi namna ya kuwasaidia, lakini hapo mambo ambayo tunaweza tukafanya. Kwa mfano, kama hela inanunua mahindi, mimi naweza nikawapa tu sadaka yangu ya mahindi, labda hawa hapo mahindi gunia 5 tukawapa. Maanake hii hela isinunue vitu vya haraka ambavyo tunaweza tukavifanya sisi wenyewe, vitu kama mahindi, vile vitu basic, lakini zaidi ni kuona nini cha kuwasaidia hawa. Waweza wakawa pata shilingi 200 kwa siku, wakapata weka wadagaa na mchicha, na kuangalia mazingira wanayoishi, hata kama ni kuwasaidia. Kule Wanging'ombe tuna watu wa Care International tumeambiwa wafanye demo plot. So one of the demo plot inaweza kuwa kwenye ile eneo lao. Nawashukuru watu wote ambao wameguswa. Hii ndio sadaka ya kweli, sadaka ya kweli. Huo ndio Uislamu halisi na ndio Ukristo halisi. Umejigusa ulichonacho, umetoa kwa wahitaji. Nilikuwa sina nguo, ukanivika. Nilikuwa na njaa, ukanipa chakula.
Tafsiri yake ndio hii iliyofanyika hapa. Niwashukuru watu wote. Mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe tunakushukuru sana, kwa sababu yeye ndiye aliyewaibua hawa watu. Na afisa ustawi wa jamii tunakushukuru sana dada yangu, na mkurugenzi tunamshukuru. Na nyewe watu wa Wanging'ombe mmekuwa watu wema sana. Ninyi ndio mmefanya siku halisi ya wanawake. Mmemgusa mwanamke mwenzenu. Tumboni mwake Mungu aliwapa watoto wanne, lakini watoto wanne wamepata changamoto. Na kwenye siku ya wanawake mama huyu mmemgusa. Akisikia siku ya wanawake duniani ataikumbuka kwamba niliguswa na wanawake wenzangu, lakini akina baba tuliotoa tumemgusa baba mwenzetu kwenye familia. Na huu ndio mfano wa kuwa mzazi. Mama kapata changamoto, baba yupo, ni sehemu ya changamoto za familia yake. Niwashukuru majirani zao na watu wote wanaowagusa. Lakini mtu wetu wa elimu maalum RIO Mtume aone kama kuna chochote cha kushauri. Maana tunaye mtu wa elimu maalum serikalini, aone. Kwa tukaunganisha elimu maalum wa Njombe, elimu maalum wa Wanging'ombe, wakaleta ushauri kuhusu wale watu pale. Maana nakumbuka Mheshimiwa Rais mwaka jana alikuwa na mtoto wa aina hiyo alipoenda kwenye shule ya Benjamin Mkapa mwaka jana, na akakutana na mtoto yule na rais akamsupport. Haya mambo ya wheelchair ni mambo yanayozungumzika, tunaweza tukasaidia kwa sababu watu wa kutoa wheelchair ni wengi. Ila papasi tulione, najua halmashauri inasaidia watoto wa kike kwenye sanitary pad. Tuone namna ambavyo kama halmashauri tunaweza tukasema kwenye sehemu ya walemavu tuone how to support, lakini DMO Wanging'ombe atusaidie namna gani tuwe tukamanage hilo swala. Je, kuna namna mbadala ya kimatibabu? Mimi am ready to support. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nimeguswa kama mzazi, kama binadamu, na nawashukuru sana. Kita, kwa kweli hili umefanya jambo kubwa sana na ni tendo la huruma kwa sisi Wakatoliki. Mungu akubariki sana. Agneta, oh, kuna mtu ameguswa hapa ameongeza, inakuwa 100,000, 1,100,000, 200,000 na 16,000.
Kipekee ninakabidhi mzinga wa nyuki kwa familia hii, na mzinga wenyewe una nyuki ndani. Naomba afisa kilimo aliyopo kijiji cha Ujindile anapotoka hapa achukue mzinga ule pale ukiwa na nyuki, aende akatundike, afungue nyuki waendelee kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia nitatoa vazi la nyuki kwa ajili ya familia hii. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Labda hebu tulia. Labda niwafafanulie vizuri. Maana unajua kwa watu wakitoka hapa wao wasielewe. Mzinga mmoja wa nyuki unatoa kilo 10, kilo 10. Kilo moja ni shilingi 1000. Kwa hiyo maana huyu bwana amewapa mradi. Ndio nilikuwa nasema sasa. Mzinga wa nyuki ni mradi wa kudumu. Maana hawa watu kwenye mavuno wanaweka kupata 100,000. Na wakivuna mara mbili wanapata 200,000. Mtu atasafu mwaka mzima anapata shilingi 130,000. Kwa wewe Mungu akubariki wewe na kizazi chako. Amen. Na hii ndio tafsiri. Unajua kuna utofauti wakati ya mtu wa Mungu na mtoto wa Mungu. Haya yaliyofanyika hapa, nyewe wote ni watoto wa Mungu. Na Mama Chatanda, mwenyekiti wa UWT wa taifa, kwenye ziara yake pia alionana nao. Lakini eneo hili ni kata ya mwenyekiti. Nimefurahi kwa sababu Agneta ametoka hospitali, amekuja kwenye siku ya kwanza nyumbani, na sadaka hii tunaifanya, na siku utakapofanya ibada yako ya kumshukuru Mungu kwenye matibabu yako, maana hawa watu pia tuwe tukawaita ikawa sehemu ya ibada. Na hiyo ibada mimi mwenyewe nitakuwepo, na ng'ombe mmoja nitatoa ili tufanye ibada nzuri ya kwako. Kwa tutafanya ibada kwa sababu miezi 6 ya matibabu yake sio jambo dogo. Njombe oye! Haya ndio mambo ya kufanya na watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Ukimwona mtu huko anapiga majungu, unamwambia wewe ni mtu wa Mungu, sio mtoto wa Mungu. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wa halmashauri, kwanza mzazi.
Napenda kushukuru kwa watu wote, umoja wa kina mama, nasema asante na Mungu awabariki pale mlipotoa, Mungu aendelee kuwazidishia.
Mama, unazungumza?
Kamwene.
Nashukuru sana. Mimi mwenzenu nilitoka Ludewa huko nikaolewa kwa huyu Festo Green Kimbile, tukafunga harusi mwaka majuzi. Kwa kuona kitukio nilichokipata na nimetembea kweli, nikasema Baba, mimi wewe ni baba yangu, siwezi nikatafuta mume tena. Wakawa watoto 4 wote walemavu, nikapata watoto 5 wote wazima. Mungu akaanza kunichukulia watoto wale wazima, ameniachia wajukuu watatu wa kwanza katika mimba ya mwenzangu, akaniachia watoto watatu wajukuu. Mwingine amemaliza shule mwaka jana, amenibakisia tujukuu tuwili, kangine la pili, kangine awali, kuchanganya na waliobaki kwa baba mwenzangu wazima, wamebaki watoto watatu, walemavu watatu, kujumlisha na wale wajukuu, niko na watoto 7. Nikasema Mungu, hebu nisaidie. Ndio akaja Kamilo akanisaidia, amenijengea nyumba pale. Nikasema asante Mungu, ameshatuona baba, maisha yetu tuanze kuishi tu. Nikasema kijiji kinaanza kunisaidia pole pole. Juzi amekuja mgeni simjui, akaja akasema, mama, kinachokushinda hapa ni nini? Nikasema hapa kinachotushinda maji tu, maji tu, kwa sababu kusogelea kwenye bomba, bomba iko mbali, kuhusu kufua, ama maana haitakiwi kwa wachafu kila siku. Akasema haya basi tunalipeleka kwa mkuu wa wilaya. Nikasema asante. Mimi ni hayo. Mimi nachotaka hapa pale nyumbani ni maji tu. Asante ninyi watu wa watu, nashukuru sana. Sisi la kusema hatuna.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tupokee mzinga kwanza kwa niaba. Mzinga unaingia. Mzinga unaingia. Haya, tumeupokea kwa niaba zote. Na hayo ndiyo mambo ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia anayahitaji kugusa watu. Wananchi wamemuona rais kwenye TV anafanya matendo ya huruma mengi kwa wahitaji. Nikuhakikishie mama yangu, nikuhakikishie baba yangu, na sisi wenyewe viongozi tutakuja kuona pale kwako, tuone pamoja na maji, na kama kuna kitu kingine unasema kwamba tukisaidia ni sawa, lile eneo ni la kwako. Unaweka ngapi pale? Una robo heka. Matuta ya mchicha anaweza akakaa, kuku anaweza akakaa pale kuku. Tutaona namna ya kufanya. Nadhani tu watu wa ustawi wa jamii waende waangalie mradi gani ambao tukiweka, kwa kuwa wapo wajukuu ambao wana nguvu, tunaweza tukawasaidia pia kwenye elimu ya mambo ya kuku, mambo ya mchicha na nini wakafanya. Mama, serikali ipo, serikali ni baba yako, serikali ni mama yako. Tunakushukuru. Wala ambao mjasikia, huyu mama kwake ni kwao ni Ludewa. Ametoka Ludewa, ameolewa kwa huyu baba. Akazaa watoto jumla wangapi? Watoto 9. Watoto 5 walikuwa wazima, walifariki wote. Wakabaki watoto ambao ni walemavu. Wale watano waliofariki, kuna ambao walimwachia watoto ambao ni wajukuu. Ukiachukua jukuu walioacha na watoto wake waliofariki, ukajumuisha na hawa ambao wana mahitaji maalum, jumla na familia ya watu 7. Ukijumuisha wao wawili walikuwa ni watu 9. Mtu wa ustawi wa jamii kaangalie namna ambavyo familia itawasaidia kupata bima ya matibabu, lakini tuwe namna ya kuwasaidia kupata mradi wa kuendesha na mahitaji ambayo mama anaweza akalea watoto bila kuwa na usumbufu. Lakini idara ya elimu waangalie kwenye mahitaji maalum, tunaweza tukasaidiaje watoto hawa. Baada ya kuyasema hayo, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa halmashauri azungumze.
Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Asante. Kwanza kabisa mimi naomba nitoe shukrani kama mwenyekiti wa halmashauri kwa tendo hili kubwa la sadaka ambao mmelifanya mahali hapa. Hii ndio sadaka ya ukweli. Yaani sadaka inayopendeza Mungu ndio sadaka hii.
Kuona wahitaji, kuona wagonjwa, kuona waliofungwa. Hayo ndio majukumu ambayo tumeambiwa moja kwa moja kutoka katika Biblia. Mimi naomba niwashukuru sana dadas, nimshukuru mwenye mkuu wa wilaya kwa
Familia iendelee kuwa na utulivu na uvumilivu, sababu hili ni jambo Mungu kalipanga. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaliondoa katika jambo hili. Niwaombe tu tuendelee kushirikiana viongozi kwa ngazi mbalimbali tunaohusika, ili kuendelea kuiona familia hii kwamba ni sehemu yetu ya jamii, ili tusiendelee tusiwe na kuinyanyapaa kwa sababu ya jambo ambalo lipo.
Na mimi naamini kupitia siku hii ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mungu akubariki sana, na sisi wote tubarikiwe sana, na tumebarikiwa. Kwa hiyo nawashukuru sana, watoto hawa watarudi nyumbani. Niwaalike na kuwakaribisha watu wengine wote ambao wanatusikia popote pale. Hapo awali tulishirikisha pia vyombo vya habari. Niwashukuru watu wa Channel 10 pia wamefika pale, wameweza kuonana na familia. Kwaona wale ambao wanatusikiliza kupitia mkutano huu, basi tuendelee kuwasapoti familia hii, lakini na familia zingine nyingi ambazo tunazo katika jamii zetu wana changamoto za kimaisha kama hizi na zingine tofauti. Basi tuendelee kuguswa, kushikamana, kwa na upendo, upendo ambao ndo asili yetu ya Tanzania. Asante sana na Mungu awabariki sana.